Kwenye uchawi na kifo.
Mwambie kijana wako achane na binti yangu.
Kuna mtu alikuwa amesimama pale anafanana na wewe kila kitu.
We kijana.
Sasa kwa taarifa yako, huyo haumi chochote.
Unamshangaa yule kuku? Siku kwenu yule. Feti.
Bado nina maumivu, mguu unaniuma sana.
Pole sana. Utapona tu, Mungu atakusaidia.
Mguu unaniuma sana kiukweli, hata sijui nitapona lini.
Usikate tamaa. Kuwa na imani, utapona tu, sawa?
Hata siamini, hivi kweli kimwiba kidogo tu kama kile kinaweza kunisababishia maumivu kama haya? Naumia sana.
Naomba nikupeleke ndani ukabadilishe hizo nguo, kisha nitazifua. Amka twende. Pole sana. Twende taratibu, taratibu, taratibu. Twende taratibu, twende, jikaze, jikaze. Taratibu. Twende.
Bwana Matumbi.
Hakuna cha karibu. Mwambie kijana wako aachane na binti yangu.
Kumbuka Bwana Matumbi, huyo msichana sio binti yako.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Bwana Matumbi, utajizalilisha bure. Tafuta msichana mwingine.
Usipolisimamia hili nitatoboa siri zote. We kijana, mazoea na binti yangu uwache. Nadhani umenielewa.
Lakini binti yako ni kama mlemavu kwa sasa, na mimi namsaidia tu, wala sina lengo tofauti.
Sikia wewe, maliza kufua hizo nguo na uondoke hapa. Sitaki kukuona tena.
Mjomba,
Mjomba,
ingia ndani.
mjomba, hebu njoo nje mara moja.
Kuna nini tena?
Kuna mtu alikuwa amesimama pale anafanana na wewe kila kitu.
Wapi?
Alikuwa pale amepotea baada tu ya kugeuka kukuita.
Wewe umechanganyikiwa.
Hapana mjomba, kweli nimemuona, alikuwa pale.
Acha ubishi. Na unachokitafuta kwa Matumbi utakipata.
Kitu gani tena?
Unatafuta nini kwa binti wa Matumbi?
Hakuna kitu. Mimi namsaidia tu, yule anaumwa.
Anaumwa nini?
Si anaumwa na mguu?
Sasa kwa taarifa yako, huyo haumwi chochote.
Mbona wanazidi kunichanganya? Hivi kuna nini kinaendelea hapa? Sawa. Sasa ngoja nitajua tu.
Taratibu, taratibu, taratibu,
Pole pole. Unatakiwa uvumilie.
taratibu.
Unamshangaa yule kuku? Siku kwenu yule.